بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehma, mwingi wa ukarimu.
Sura ya 12, Sura Yusuf, imeteremshwa Maka, ina mafungu 12 na aya 112 pamoja na bismillahi. Masahaba wengi zaidi wanakubali ya kuwa sura hii nzima ilishuka Maka, lakini Ibn Abbas na Katada wanasema ya kuwa aya ya pili mpaka ya 4 zilishuka baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhamia Madina. Sura hii ina jambo moja la namna ya peke yake. Yote nzima inaeleza habari za maisha ya mtume mmoja tu, Yusuf alayhi salatu wassalam. Sababu yake ni kuwa maisha ya Nabii Yusuf yanafanana sana na maisha ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hata katika mambo madogo madogo. Na hii yote imekuwa hivi ili kuwaonya watu ya kuwa mambo yatatokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama vile yalivyotokea kwa Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam.
ألف لام را.
Mimi ndiye Mwenyezi Mungu nionaye.
تلك آيات الكتاب المبين.
Hizi ni aya za kitabu kielezacho.
Aya ya pili, Alifu Lam Ra, mimi ndiye Allah nionaye. Sifa ya Allah ya kuona inayorejewa katika kifungu hiki cha maneno inakusudiwa kuwavuta wasioamini watumie vipawa vyao vya kuona. Sura hii inawaambia wasioamini ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anafanana sana na Nabii Yusuf na ya kwamba si haki kwao kumkadhibisha kabla hawajaona mwisho wake.
إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون.
Hakika sisi tumeiteremsha hiyo Qur'an, kitabu kisomacho mara kwa mara kwa Kiarabu, lugha fasaha iliyo wazi, ili mpate kufahamu.
Aya ya 3, Qur'anan Arabiyan, Qur'ani kwa Kiarabu. Maneno haya katika Kiarabu yana maana hizi: kwanza, inayosomwa sana na mfululizo. Pili, inayoweza kueleza maana yake kwa njia iliyo wazi, fasaha na ya kutosheleza. Kamusi ya Akrab na Lein.
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
Sisi tunakusimulia kwa simulizi mzuri kwa kukufunulia Qur'ani hii, ingawa ulikuwa kabla ya haya miongoni mwa wasio na habari.
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.
Kumbuka Yusufu alipomwambia baba yake, "Ee baba yangu, hakika nimeona katika ndoto nyota 11 na jua na mwezi nimeviona vikinisujudia."
Aya ya 5, Yusufu alikuwa mtoto wa kiume wa 11 katika watoto 12 wa Nabii Yakubu ambaye anaitwa pia Israel.
قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين.
Akasema, "Ee mwanangu, usisimulie ndoto yako kwa ndugu zako, wasije wakakufanyia hila. Hakika shetani kwa mwanadamu ni adui dhahiri.
وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إن ربك عليم حكيم.
Na hivyo Mola wako atakuchagua na kukufundisha hakika ya mambo na kutumiza neema yake juu yako na juu ya watoto wa Yakubu kama alivyotimiza zamani juu ya baba zako Ibrahim na Isihaka. Bila shaka Mola wako ni mjuzi mwenye hekima.
لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين.
Kwa yakini katika Yusufu na ndugu zake ziko ishara kwa waulizao.
Aya ya 8. Waulizao, yaani hao wanaotaka kujua ukweli wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya hii pia inaonyesha ya kuwa kisa cha Nabii Yusuf hakikukusudiwa kiwe habari za maisha yake, bali kiwe dalili ya kuhakikisha ukweli wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hakika katika maisha ya Nabii Yusuf mlikuwa na ishara na bishara nyingi zilizokusudiwa baadaye zitimizwe katika maisha ya mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين.
Kumbuka waliposema, hakika Yusufu na nduguye wanapendwa zaidi na baba yetu kuliko sisi, hali sisi ni kundi lenye nguvu. Hakika baba yetu yumo katika upotevu dhahiri.
اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين.
Muweni Yusufu au mtupeni nchi za mbali, ili uso wa baba yenu uwaelekeeni, na baada ya haya mtakuwa watu wema.
قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين.
Akasema msemaji kati yao, msimuue Yusufu, lakini mtupeni katika shimo la kisima kirefu, watamwokota baadhi ya wasafiri, kama ninyi ni wafanyao jambo.
قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون.
Wakasema, ewe baba yetu, mbona hutuamini juu ya Yusufu, na hakika sisi ni watakiao wema.
أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون.
Mpeleke kesho pamoja nasi, atakula kwa furaha na kucheza, na bila shaka sisi tutamlinda.
قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون.
Yakubu akasema, kwa hakika yananihuzunisha ninyi kwenda naye, na ninaogopa asije mbwa mwitu akamla, hali ninyi mmeghafilika naye.
قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون.
Wakasema, ikiwa mbwa mwitu atamla na hali sisi ni kundi lenye nguvu, basi bila shaka tutakuwa wenye hasara.
فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب. وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون.
Basi walipomchukua na wakakubaliana kumtumbukiza katika shimo la kisima kirefu, tukampelekea ufunuo usemao, bila shaka siku moja utawaambia jambo hili wakati ambapo watakuwa hawajui utambulisho wako.
Aya ya 16. Hali hawatambui. Maneno haya yanagusia kuonyesha ya kwamba hali ya Yusuf ilikuwa ya unyonge sana, hata nduguze hawakuweza kudhani atakuwa mtu mkubwa.
وجاءوا أباهم عشاء يبكون.
Na wakaja kwa baba yao usiku wakilia.
قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين.
Wakasema, ewe baba yetu, hakika tulikwenda kushindana mbio na tukamwacha Yusufu penye vyombo vyetu, basi mba mwitu akamla, lakini huwezi kutuamini ingawa tunasema kweli.
Aya ya 18. Padri Dale ametaka kuonyesha ya kwamba Qur'ani haijapatana na Taurati katika masimulizi yake. Anasema wala hatusomi ya kuwa walisema ya kwamba wameshindana kwa kwenda mbio, walikuwa watu wazima kabisa. Ukurasa wa 614 wa tafsiri yake. Hakuna asemaye kuwa Qur'ani na Taurati vimepatana katika mambo yote. Kama ingekuwa hivyo, pasingekuwa na haja basi ya kuja tena Qur'ani. Dalili aliyotoa Padri Dale ili kukadhibisha neno la Qur'ani haina chochote. Dalili hii Qur'ani haisemi kwamba kweli walishindana mbio, bali wao walikwenda kumwambia baba yao uongo. Tena je, watu wazima hawashindani mbio? Hayo yanaonyesha maelekeo ya mapadri ya kugeuza neno la Mungu kwa fikra zao zilizopindamana.
وجاءوا على قميصه بدم كذب. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون.
Na wakaleta kanzu yake yenye damu ya uongo. Yakubu akasema, hapana, bali fikira zenu zimekifanya kitendo hiki cha dhambi kionekane kuwa chenye kuvutia kwenu. Kwa hiyo na mimi sasa uvumilivu mtukufu ni mzuri kwangu.
وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه. قال يا بشرى هذا غلام وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون.
Na ukafika msafara, wakamtuma mteka maji wao, naye akatumbukiza ndoo yake, akasema, habari njema, huyu hapa mvulana. Nao wakamficha kumfanya bidhaa, na Mwenyezi Mungu alijua sana waliyoyafanya.
وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين.
Na ndugu za Yusufu wakamuuza kwa thamani hafifu kwa mapesa kidogo, na hawakuwa na haja nayo.
وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض لنعلمه من تأويل الأحاديث والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Na yule aliyemnunua katika Misri akamwambia mke wake, mtengenezee makao ya heshima, huenda akatufaa au tukampanga kuwa mwana. Na hivyo ndivyo tulivyomkalisha Yusufu katika nchi, ili pia tumfundishe tafsiri ya mambo yaliyosimuliwa. Na Mwenyezi Mungu ndiye mshindi juu ya kila jambo lake, lakini watu wengi hawajui.
ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين.
Na Yusufu alipobalehe, tukampa hukumu na elimu, na hivi ndivyo tunavyowalipa watendao mema.
وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون.
Na mwanamke ambaye nyumbani mwake Yusufu alikuwamo akamtamani Yusufu kinyume cha radhi yake, na akafunga mlango na akasema, njoo. Yusufu akasema, najikinga kwa Mwenyezi Mungu, bila shaka yeye ndiye Mola wangu, ametengeneza kaulango vizuri, hakika wadhalimu hawastawi.
ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين.
Na hakika mwanamke huyo akamkazia nia ya kumtaka, na Yusufu akamkazia nia ya kumkimbia. Kama Yusufu asingaliona dalili ya Mola wake, asingaliweza kukaza nia ya namna hii. Hivi ndivyo ilivyotokea ili tumwepushe kila jambo la aibu na uovu. Hakika yeye alikuwa katika watumishi wetu waliohalisika.
Aya ya 25. Aya hii inatuambia ya kuwa mke wa bwana wa Yusuf alikusudia kumtendea Yusuf jambo ovu, lakini hakufanikiwa, maana Yusufu alifunga nia kabisa ya kujiepusha na uovu wa yule mwanamke. Baadhi ya wafasiri wa zamani wamekosa kabisa katika kueleza aya hii kwa vile walitaka kukifanya kiwe kisa kinachowapendeza. Nabii wa Allah ameepukana kabisa na madhambi ya kila namna.
واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب. قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم.
Na wote wawili wakakimbilia mlangoni, na mwanamke huyo akairarua kanzu yake kwa nyuma, na wakamkuta mume wake mlangoni. Mwanamke akasema, hakuna malipo ya mwenye kutaka ubaya kwa mkeo isipokuwa kufungwa gerezani au kupewa adhabu iumizayo.
قال هي راودتني عن نفسي وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل صدقت وهو من الكاذبين.
Yusuf akasema, huyu mwanamke amenitaka bila mimi kutaka. Na shahidi aliyekuwa katika jamaa za mwanamke akatoa ushahidi na akasema, ikiwa kanzu yake imechanwa mbele, basi mwanamke huyu amesema kweli, naye Yusufu yu katika waongo.
وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين.
Na kama kanzu yake imechanwa nyuma, basi mwanamke huyu amesema uongo, naye Yusufu yu katika wakweli.
فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم.
Basi mumewe alipoona kanzu yake imechanwa kwa nyuma, akasema, hakika hii ni katika hila zenu wanawake, bila shaka hila zenu ni kubwa.
يوسف أعرض عن هذا واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين.
Ewe Yusufu, yaachie, na wewe mwanamke omba msamaha kwa dhambi yako, hakika wewe ni mmoja wa wakosao.
وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين.
Na wanawake wa mji ule wakasema, mkewe waziri anamtamani mtumishi wake pasipo kutamaniwa yeye, hakika amemwathiri kwa mapenzi. Bila shaka sisi tunamwona yumo katika upotevu dhahiri.
فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكأا وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن. فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم.
Basi mkewe waziri aliposikia hila yao, akawaita na akawafanyia karamu, na akampa kila mmoja wao kisu, na akamwambia Yusuf, tokea mbele yao. Basi walipomuona wakamtukuza na wakakata mikono yao kwa kushangaa, na wakasema, hasha lillahi, huyu si mwanadamu, huyu siye ila ni malaika mtukufu.
Aya ya 32. Malaika mtukufu. Hapa ingawa Nabii Yusufu ni mwanadamu, lakini kwa namna ya msemo ameitwa malaika kwa maana ya mtu mwema na mtakatifu. Maneno khatana aidiyahunna, wakakata mikono yao, yanaweza kueleweka kuwa yenye kutumika kwa maana ya neno kwa neno au kimethali, kama vile Hadhrat Imamu Raghibul Asfahani alivyotaja matumizi ya namna zote mbili alipokuwa akielezea matumizi ya neno hili ndani ya Qurantukufu. Hapa maana ya neno kwa neno ya katana aidiyahunna ingekuwa na maana ya kutenganisha mkono wa mtu na mwili wake kwa kutumia chombo kikali. Ni dhahiri kwamba hii siyo maana iliyokusudiwa na Qurantukufu na haingii akilini katika maandishi haya. Katika kutafuta maana nyingine badala ya hii, baadhi ya wanazuoni wamejaribu kunasibisha maneno haya na kitendo hafifu cha ukataji chenye kuacha majeraha machache madogo madogo.
Lakini matumizi ya lugha ya Kiarabu hayaungi mkono fikra hiyo, kwa sababu ile nguvu ya mshinikizo wa maana iliyomo katika mzizi wa neno katika mizani ya qat'an hairuhusu uhafifu wa kitendo cha ukataji. Kwa hiyo chaguo pekee ni kati ya ile maana ya neno kwa neno na ile ya kimethali. Tunaamini ya kwamba maneno haya yaliyomo katika maandishi husika yanaweza kueleweka vyema kwa njia ya kimethali tu, ikiwa na maana ya kwamba walikubali kushindwa na kuona ya kwamba yeye ni mtu ambaye hawana uwezo wa kwenda kukutana naye na mikono yao haiwezi kumfikia.
قالت فذلكن الذي لمتنني فيه ولقد راودته عن نفسه فاستعصم ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكونن من الصاغرين.
Mkewe waziri akasema, huyu ndiye mliye nilaumia, na hakika nilimtamani kinyume cha nafsi yake, lakini akajilinda. Na kama hatafanya ninayomwamuru, bila shaka atafungwa gerezani na kwa yakini atakuwa miongoni mwa wadhalilifu.
قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين.
Yusuf akasema, ewe Mola wangu, naipenda zaidi gereza kuliko haya wanayoniitia, na kama usiponiondoshea hila zao, nitawaelekea na nitakuwa miongoni mwa wajinga.
فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن إنه هو السميع العليم.
Basi Mola wake akapokea maombi yake na akamwondoshea hila zao. Bila shaka yeye ndiye asikiaye aujuaye.
ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين.
Kisha ikawadhihirikia baada ya kuona alama ya kuwa wamfunge kwa muda kidogo.
ودخل معه السجن فتيان قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه نبئنا بتأويله إنا نراك من المحسنين.
Na wakaingia pamoja naye gerezani vijana wawili. Mmoja wao akasema, hakika nimejiona katika ndoto na kamua divai. Na mwingine akasema, hakika nimejiona katika ndoto na beba mikate juu ya kichwa changu ambayo ndege wanaila. Tuambie hakika yake, kwa yakini sisi tunakuona u miongoni mwa wafanyao hisani.
قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما ذلكما مما علمني ربي إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون.
Yusuf akasema, hakitawafikieni chakula mtakachopewa isipokuwa nitawaambieni hakika yake kabla hakijawafikieni. Hili ni katika yale aliyonifundisha Mola wangu. Hakika mimi nimeacha mila ya watu wasiomwamini Mwenyezi Mungu Na wao hawaiamini akhera.
واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
Na nimefuata mila ya baba zangu Ibrahim na Isihaka na Yakubu. Hatuna haki ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu na chochote. Hii ni katika fadhili za Mwenyezi Mungu zilizo juu yetu na juu ya watu wengine, lakini watu wengi hawashukuru.
يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار؟ ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن الحكم إلا لله أمر ألا تعبدوا.
Enyi wafungwa wenzangu wawili, je, waungu wengi wanaofarakana ni bora au Mwenyezi Mungu mmoja mwenye nguvu?
ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن الحكم إلا لله أمر ألا تعبدوا إلا إياه ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Hammwabudu badala yake ila majina matupu mlioyapanga wenyewe na baba zenu. Mwenyezi Mungu hakuteremsha dalili kwayo. Hukumu siyo ila ni ya Mwenyezi Mungu. Ameamuru msimwabudu yeyote isipokuwa yeye tu. Hiyo ndiyo dini isimamayo, lakini watu wengi hawajui.
Aya ya 41. Neno Qayyim kulingana na matumizi ya Qurantukufu lina maana ya kuwa na nguvu, kuwa na mamlaka, kuwa sawasawa na kuwa na hali ya kudumu na kuwa na uwezo. Pia linaashiria uwezo wa kunyoosha na kusahihisha. Hivyo basi, vijengea imani vya msingi na visivyobadilika vinavyopatikana katika dini zote vinarejewa katika Qurantukufu kuwa ni dinul qayyima. Tazama pia maelezo ya Suratul Bayina, yani sura 98 aya ya 6.
يا صاحبي السجن أما أحدكما فيسقي ربه خمرا وأما الآخر فيصلب فتأكل الطير من رأسه قضي الأمر الذي فيه تستفتيان.
Enyi wafungwa wenzangu wawili, ama mmoja wenu atamnywesha bwana wake pombe, na ama mwingine basi atauawa kwa kusulubiwa, na ndege watakula katika kichwa chake. Limekatwa jambo mlilokuwa mkiliuliza.
وقال للذي ظن أنه ناج منهما اذكرني عند ربك فأنساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين.
Na Yusufu akamwambia yule aliyemdhania ya kwamba ataokoka katika wawili hawa, Unikumbuke mbele ya Bwana wako. Lakini shetani akamsahaulisha kumkumbuka kwa Bwana wake. Kwa hiyo akakaa gerezani miaka michache.